Ni Planet Bongo.
Tunakata alafu tunaleta.
Hivyo.
Nafahamu pia kwamba sasa hivi wanangu wote Chuga pale wametulia, tunasikiliza East Africa Radio kwa sababu tayari Joe Mwamba yupo hapa ndani, kwa maana ya Tanga, Moshi, wherever, Manyara kule. Ukiangalia pia kusini kwa shikaji zetu kule Mbeya City, Iringa, Mtwara, tukienda pia magharibi Tabora, ukienda nyanda za juu kaskazini, kanda ya Ziwa, kokote kule wanangu wanasikiliza pia shote mi hapa. Tupo na Joe Kata Leta, moja kati ya kazi ambazo imekuja alafu ikarudishiwa maneno.
Kata leta.
Film, yani kwamba ngoma imekuja watu alafu na watu nao wakaanza kuzungumza. Na nilipenda kitu kimoja Joe kama sawa,
Wakazungumza negative, by the way, weka negative.
Sikusikii hivi.
tutafika huko.
Mm.
Lakini kuna space Joe aliachia, either wamezungumza au hawajazungumza, lakini kama aliacha kwanza ngoma iende, watu wakaongea, alafu Joe anakuja kwenye media.
Mm.
Hii strategy ni nini Joe?
Ni kufanya vitu tofauti na mazoea ya watu wengi, lakini pia kuacha watu wasikize mziki.
Yeah.
Mm.
Yeah, kwa sababu mziki ndio kitu cha kwanza.
Oh yeah.
Maongezi haya yapo tu.
Oh, definitely.
Naona kama Dula anaangalia kama vile sina swali bro.
Mm.
Sema nilikuwepo jana tu hapa.
Oh yeah.
Kwa hiyo point kubwa ni watu wasikize mziki.
Ah. Mm.
Yeah.
Wakati naisikia na tunasikiliza na watu wakawa wananiambia maneno, watu wasema walioisikia mara ya kwanza, baadhi ya watu ambao inasemekana waliisikia wakasema ni tofauti na iliyotoka.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sasa nataka unikonfirmie kama ni ukweli imerekodiwa mara ya pili, ndio ile ile iliyosikika kipindi kile, maneno ya mitandaoni.
Hapana. Yeah. Yeah, maneno ya mitandaoni. Unajua wakati mwingine sijui hao kina nani wanazungumzia, kwa sababu nani aliwapa access ya kusikiliza hiyo ngoma kipindi hicho na kabla haijatoka?
Watu wamesikia huko wanasema.
Kina nani?
Mm.
Hapo ndo wabongo mimi nawapenda.
Mm.
Wapo na ni wengi.
Anyway, wako baadhi ya watu mnatembea nao marafiki. Unajua mimi hata mfano kwenye gari yangu naweza kukasikia ngoma ambazo zinatoka mwakani au collab zangu zingine ambazo nimefanya na wasanii wengine wa nje na ndani.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo obviously watakuwepo watu ambao walisikia.
Mm. Would you call Kataleta a success?
Yeah. Kubwa sana.
Kwa nini? Mm.
Kubwa sana, na in short mpaka sasa hivi nafikiri ni moja kati ya ngoma zangu ambazo zinafanya vizuri sana.
Mm.
Ukilinganisha na jinsi ambavyo hata views za kwenye YouTube ni tofauti na ngoma zangu ambazo nimekuwa nikitoa nyuma.
Mm. Mm.
Actually na ni moja kati ya ngoma ambayo sasa hivi naiangalia nikiingia kwenye Twitter yangu naona iko Nigeria, iko Ghana, umeelewa, ipo Kenya, inafanya vizuri sana sasa hivi, kwa hiyo tunasonga.
Mm. Hapo hapo kwenye ukiangalia ngoma yako unaiona Nigeria, unaona sehemu zingine.
Yeah. Yeah.
Nilikuwa nafuatilia, umefanya collab nyingi sana ambazo ni international, ya?
Yeah.
Na tulikuwa tuna expect big, lakini haufanyagi tour hata mara moja huko.
Na nyingi zinakuja.
Kama umefanya tour unafanya Afrika Mashariki.
Yeah. Yeah.
What's your strategy? Yani unafanya kwa nini unafanya collab ambazo huzifanyii?
Yani uendi kule kule Nigeria kwenda kufanya jambo.
Kufanyia zile media tour.
Yeah.
Vanessa
Nice one.
Yeah. Mipango.
sio mmoja wa watu wengi wenye collab nyingi, lakini ni mmoja wa watu ambao wanafanya media tour nyingi.
Yeah. Sana. Sana.
Kwa mimi kwa kweli.
Mipango. Nafikiri it's about time.
Mm.
Itafika kipindi weusi watapiga media tour kwenye hizo nchi unazosema.
Mm.
Kwa hiyo no doubt.
Mm.
Yeah.
Mm.
Sema nadhani hili swali limekuja kwa sababu inaonekana kwamba kazi za Joe zinakuwaga ni kubwa hata beyond our borders, unajua zile iko hivyo.
Yeah, for real. Yeah.
Lakini kwa nini sasa Joh Makini anasema kuna time ambayo anaisubiri, wakati anasubiri time kuna ngoma zinaenda na kuna watu wana miss. Unajua sometimes Joe, kuna watu wako hivyo, kuna watu wana miss tu kukusikia South Africa ni wa South, wakufahamu wewe ni nani.
Of course.
Kwa hiyo unapozidi kusema una mipango ni sawa sana wanaona kama unawakata.
Of course. No, si wakati, kwa sababu kitu cha kwanza nachoangalia ni jinsi ambavyo naweza kudeliver muziki mzuri kwa wafikia.
Mm.
Hiyo ndio point ya kwanza. Issue ya interview na nini, hivyo vitu vinatokea tu kwa sababu kusafiri kwenda South Africa kwenda Nigeria ni vitu ambavyo lazima ujipange. Kwa hiyo siwezi kudanganya tu kwamba nitaenda wiki ijayo, umenisoma, lakini ikitokea nitaenda.
Mm. Mm.
You see?
Mm.
Kwa hiyo hainizuii mimi kuendelea kufanya muziki wangu kwa sababu mimi Mtanzania.
Mm.
Okay.
Umenielewa?
Hapo hapo kidogo
Yeah.
Haya, sawa.
nieleweshe kuhusiana na featuring na kuna ngoma zikifanywa utakuta imeandikwa Joh Makini featuring fulani, lakini kuna ngoma kama King Kali na Joh Makini na Weusi.
Yeah. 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 Yeah.
Ex Joe, ex Joe.
Hapa nauliza hivi kwa sababu nilisikia mtaani kwamba hii ikiwa featuring ni kwamba yule kule hahusiki, unahusika na ngoma nzima na kila kitu.
Yeah. Yeah.
So even if asipokuposti kama Davido ambavyo alikuposti kwenye Instagram
Amepost, aliweka kwenye Twitter yake, kama uliona nilimatch nikaweka kwenye Instagram account yangu pia.
Twitter yao.
Yeah.
Lakini kwenye Instagram he didn't post you.
No.
Naamini pale ndo watu wengi sana wa kibongo bongo wanafika.
Sidhani kama it's a big issue kwangu mimi kwa sababu huu wimbo ni wangu.
Mm. Mm.
End of the day unajua mimi siwezi kujizuia kwa sababu collab na Davido mimi sikutafuta, umenisoma?
Mm.
Ilikuja, kwa hiyo singeweza kusema sifanyi collab na wewe kwa sababu labda I'm not sure labda kama wewe utaipa support.
Mm. Mm.
Umenisoma? Ingekuwa labda mimi nimefight kuipata hiyo collab ungesema yeah, ningeumia like you know, nimefight, nimemtafuta jamaa, tumefanya ngoma alafu akuonesha akushow up.
Mm. Mm.
Umenielewa? Lakini mimi nachoangalia ngoma ni yangu, nimemshirikisha yeye.
Mm.
That's it.
Ulishaenda South Africa mara mbili kabla ya ngoma kutoka. Yaani ulienda kufanya video ikashindikana, ikabidi urudi tena, alafu ukaenda sasa ndo ikafanyika video.
Aha. Aha.
Hiyo ni story ya kweli?
Of course yeah, it's true story. Nilienda South Africa na actually Davido alikuwa aje South Africa na alikuwa na show Club Ngong ambao alikuwa na perform na Nasty C.
Mm. Mm.
Kwa bahati mbaya akawa amepata safari ya Marekani ghafla. Kwa hiyo hata kwenye hiyo club ambayo alikwenda kuperform hakutokea.
Mm.
So ni vitu ambavyo nilivielewa, lakini mimi kwa sababu ni mtu wa mangoma mengi nikaamua kushoot waya. Na waya ikaja ikafanya vizuri.
Mm.
Kwa hiyo vitu vingine nahisi kama ni mipango ya Mungu tu, lakini haikunirudisha nyuma.
Mm.
Yeah.
Tusikize Katari Tete.
Oh yeah. Kabla mi nataka kuelewa ama tafsiri ya haswa verse ya kwanza ulivyoifungua uandishi wako, nini unaongea pale, kwa sababu kuna aina fulani ya uandishi unao wa sasa bana, sijui ni sielewi yani.
Ah, okay. Aha.
Mpya kwako eti?
Yeah, hebu niambie unaongea nini pale?
Let me handle my business. Mama, you my business.
Mama hiyo.
Mm.
Tapambana juu yako mama, niko busy. Na future Davido is single.
Mm.
Chakula ya King Kong. King Kong sino mimi.
Yeah.
Ngongingo, yani mtoto mwenye
Ngongingo ni nini? Ehe, hebu twende.
mtoto kajaza, au sio?
Ehe, ngongingo.
Babala towo mitindo, yani mimi si ndo mzee wa mitindo mwenyewe. Unaona hata nimekuchanganya wewe mwenyewe, unasikia hapo uelewi.
Ehe. Ehe.
Wo wo wo, mama la towo ni Kiarusha kwamba mama la towo ni kama yani mtoto wangu mimi. Wo wo wo, si unajua.
Wewe ndo pacha wake ngongingo sasa. Ehe.
Mauno you know?
Mm.
Ma umo umo. Ka umo umo.
Ma uno you know?
Yeah, mauno you know.
You know? Eh.
Mauno si unajua bro.
Yes.
Yeah.
Eh.
Naona si unajua.
You know, eh?
Eh, ma uno you know?
So ma uno you know, ma umo umo, yani mama umo umo.
Ehe.
Ka umo umo na ka umo umo. International numero uno. Yani you know.
Ah! Hatari sana. Anasema na feature.
Walivuruga.
Nina ugurumo msondo.
Mm.
Yani unajua ukisema ugurumo maana yake nimebobea kwenye hii kitu.
Mm.
You know what I'm saying?
Nina ugurumo mso.
Nina ugurumo msondo.
Mm.
Kipururusi michongo.
Ni nini hiyo?
Kipururu kijui babu?
Kipururu.
Kipururu. Kipururu baba.
Kipururu hujui?
Kipururu.
Eh.
Even I know.
Ni nini?
Upururu baba.
You know,
Mm.
Ni nini? Hem niambie.
tell him.
Mm.
Kipururu ni nini?
Mm.
Lugha yenye fasaha kidogo.
Ah, wote hamfahamu kipururu?
Haya, lugha ya nafaka. Kwani ni lugha ya nafaka au?
Sema wanetu wanaosikia huko wanajiona wameuisha.
Mimi najua, mimi naelewa.
Nafahamu.
Ni nini samba kipururu?
Kipururu.
Eh.
Hamu fulani.
Yaani ile hali fulani ya hali fulani unapata mwanaume. Ah.
Mzee mwenzangu Ashki.
Babu
Genye.
Mzee mwenzangu Ashki.
uelewi.
Ah, ndo kipururu.
Ashki. Ashki.
Yeah, si michongo. Ukiniruhusu uhondo.
Oh yeah.
Au si niko dipa kinondo. Kinondo si unajua ni nikikita kimondo.
Eh.
No.
Sihalalishi magendo. Yaani mtoto namchukua kabisa.
Yeah.
Kihalali juu ni pendo. So kata kata leta mama.
No.
Alright?
Haya.
Haya maneno amekuwa mengi sana kwa namna ambavyo Joe amekuwa akiandika.
Mapya.
Kuna ile na ile na kidinda kibinda kikidinda na kitia ndinda.
Kidinda, kikidinda, kibinda. Nadhani anyway, acha tusikize kwanza Katale.
Sawa.
Nadhani nitaielewa tena sasa hivi baada ya kusikia haya mashairi.
Actually mimi napenda sana unapofanya uandishi ambao unamwacha mtu na maswali.
Mm.
Kwa maana wimbo utaendelea kuishi kwenye kichwa chake akitafakari mstari baada ya mstari.
So utaona mtu ataona basi elewe, akaachana nao, tafuta kitu ambacho ataelewa haraka.
No, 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 no. Sasa huyo naye atakuwa mvivu, lakini mziki wenyewe ni mzuri na kuvutia kusikiliza, so yeah.
Mm. Haya.
Hii ni Planet Bongo.